Mada kwanza tunakula ndizi hapa. Sisi hatunaga aibu.
Karibuni sana.
Sisi sio wale ambao unakuta akiwa mwenyewe anakula mpaka mchuzi unakuja huko, lakini akiwa na watu anaanza
Anakula kwa mapozi.
unamwangalia
Sisi tunakula.
lakini kasumbua. Mimi kama nakula mtakula kabisa, mtaona kwamba huyu mtu anakula.
Ah? Mm.
Sisi sio wale ambao njaa inakuuma unaanza kula kwa aibu aibu.
Kazi
Natembea yani barabarani pengine unakuta njaa inaniuma, nimenunua kitumbua, kama mpaka nifike mbali.
ndio. Eh,
Sasa hiyo tuiache hiyo ya kula.
unaanza tu kula.
Tulikuwa tunazungumzia kwa ufupi kwamba sisi njaa ikituuma tunakula popote, hata kama tuko hapo
Ndio.
Eh, popote tunakula.
ofisini, dada ameenda hapa amesonga, sisi ndo tunakuwepo mara nyingi hapa. Dada yetu hapa yupo tutembelee huku mbele, ni mwenyeji wa Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza akaenda dada akasonga ugali akaleta hapa, tunakula yani vizuri, yani
Tena
Kabisa.
unachota, sio unakata ka ugali hivi sasa unaanza kujifanya
si hivi hivi hivi. Ah, hivi.
unaukata ugali, unaufinya, unachota mayai, unachota parachichi.
Kama ni maharage,
Na uzuri kula kwetu sisi sio vile vya gharama.
Sana.
hapana. Mboga za majani, eh,
Unaweza Chinese fungu la 200, yani sisi tunapika kile ambacho kitaenda haraka haraka tu kwenye
Chinese, samaki fungu la 2000 huko
ndio,
shughuli.
mchele wetu nakula tunashiba.
ndio kabisa, ni kweli sana sana, eh, ni kweli, ndio
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha ambayo Mungu ametusaidia kuyaishi. Maisha ya juu tunayaweza, maisha ya chini
Na ya chini
tunayaweza
tunayaweza, na maisha ya chini
tunaweza.
kabisa sana,
tunayaweza pia. Ehe, sasa kwa kuwa hiyo haikuwa mada yetu ya leo, mada yetu ya leo tutaka tuzungumzie habari ya shela.
ndio. Shela.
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 Shia.
Sasa watu wengi wanasema kikosi kazi si Mbarikiwa.
Eh, eh,
Sasa hiyo Mbarikiwa hajawahi kutangaza kwamba jamani ni sheria makanisa yote. Amesema hii ni sheria nawawekea wanangu, nao sio wote, ni yule ambaye atakuwa tayari.
hajawahi kikosi kazi tu, ndio
Ehe, kwamba jamani yeyote ambaye atataka kuolewa au atataka kuoa, kama ni binti pengine aliwahi kuchezewa au ni kijana aliwahi kufa, yani aliwahi mwili wake ulimjua mwanamke au alishazini, hata kama ni mara hii siku ya kuoa au siku ya kuolewa havai shela jeupe.
Ndio. Au kijana waisha zinizini yani. Moja. Ndio. Ndio, havai shela jeupe.
Sasa makanisa wengi sema huyo mchungaji anatawala imani si nini, hata
Kwa hiyo atavaa shela hata hili jeusi, si ndio dada?
yani siku ya harusi kama umesha hata kama ni mara moja
Kama ni ulizinizini mara moja utavaa shela jeusi, pinki, jekundu, orange,
sio tu jeusi yani kwanza tufafanue.
Namba ya simu baba,
maruni, zabibu, zambarau.
Kwanza tufafanue shela jeupe.
Tena shela jeupe
25 33 38.
Shela jeupe kwanza ni ishara ya usafi, yani nguo nyeupe ni ishara ya usafi.
safi.
Usafi yani full stop.
Ndio.
Hakuna haja kuingia kwenye ulimwengu wa roho.
Kiasi kwenye zile picha za zamani tulizokuwa tunaangalia za malaika, yaani Yesu sijui malaika walikuwa hawavai nguo nyeusi, walikuwa wanavaa
Ndio. Shetani ndo anavalishwa nyeusi.
nyeusi shetani.
Alafu kingine dada, unakuta bibi harusi amefunikwa labda ni kakitambaa hivi hivi, amefunikwa hivi keupe.
Aha. Ni shela uso cheupe
Wanasema sasa wakati huu bwana harusi amfunue mke wake ili ahakikishe kama ni yeye au sio yeye, tuseme mchumba wake ambaye ni mke wake mtarajiwa.
mke wake ni yeye au si? Ndio, ndio.
Sasa wengi hawajui pale, ila anapokuwa bwana harusi anapomfunua bibi harusi ni ishara ya kwamba yani yule binti hajawahi kufunua utupu wake mbele ya mwanamume, na yule anayemfunua ndiye wa kwanza.
Eh. Ah, kumbe
Sasa hivi nakuta yani amepita kule, amefunuliwa na yule, amefunuliwa na yule na yule na yule, kesho kutwa anaolewa nti shela jeupe.
amepita kwa Juma, kwa Ali, nani kwa nani, na bado anavaa shela jeupe, shela jeupe
Shela jeupe tena.
tena, shela jeupe.
Sisi mzee wetu anatufundisha katika mambo mengi, anatufundisha, ametusisitiza sana kuwa
Ndio
Nipungie
wasafi kuanzia nguo za ndani.
ndani mpaka nje.
Ehe, na anaongea tu sana,
Ametusisitiza kuishi kwa mpangilio,
anaongea sana tu, na unaweza ukashangaa. Kuna siku moja dada yetu, dada mmoja tusimtaje, siku hiyo alikuja amevaa kikopeo. Kikopeo ni vile ambavyo tunavalia kwenye nguo zetu za kanisani.
magauni yale ya kanisa
Ehe, kama ni gauni mwingine anaweza kushona la namna hii pana tu rangi moja, kama ni blue au ni maroon, mwingine anaweza akashona lile sol akavalia kile shati. Sasa tule tunachovalia juu tunachokuwa na maua tunaitwa kikopeo.
cha juu.
Sasa mwenzetu siku moja akaona sasa navaa leo, kwa sababu kama umeshazoea kujistiri ni moja kwa moja huwezi siku zingine ukawa unakuta unavaa vyo vyo vyo.
Eh, ndio
Sasa kwa sababu alikuwa ameshazoea kuvaa na sketi, siku moja kwa anakuta ana sketi si zote zilichafuka, zile slim alikuwa nazo mbili tu zikaloana.
akavaa kikopeo
Sasa akaamua kuchukua kikopeo ambacho akivai tena, atoe ile shingo ndo akiteremshe kama ana sketi kifiti humu.
avae
Sasa anashangaa amekuja kanisani, mzee akakazania pale pale. Mzee akasema Unakuta mtu mwingine umevaa ndani nguo za ndani zimechanika, zimechakaa, alafu unasema nikakomboe watu.
Ndio.
Ukomboe watu gani wewe?
Utakomboa ukiwa umevaa.
Jikomboe wewe.
Kweli kabisa.
Anzia nguo za ndani ziwe safi.
Lakini dada Sifa, turudi kwenye mada ya shela.
Ehe.
Unajua watu wengi hapa bado hawamuelewi mchungaji wetu.
Sawa, ndio. Ndio mama, ndio.
Mimi ninachojua kitu hichi kimoja, mchungaji wetu anakutambulisha.
Ndio. Ndio.
Utambulike.
Amen.
Kama umefanya ubaya ujulikane kwenye hadhara, lakini huu kwa namna ya kukutambulisha vile inaweza ikasaidia pia wale vijana wadogo wa kanisani watajua kabisa mimi nikifanya umalaya au nikizini sitovaa shela jeupe, kwa sababu hata ukija kuvaa lile shela jeupe baada ya tukio lile la ndoa ndio tutakuja kujua kwamba ulikuwa sealed au used.
Ndio. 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 Au used. Sasa dada
Basi hicho kitu kinakuwa kinajulikana wazi kwamba labda upo sealed au upo used.
karibu baba.
Kwa hiyo sasa kuna faida, watoto watajua kabisa kwamba kuna faida ya mimi kujitunza, kutunza usichana wangu.
Ndio.
Hiyo itawahamasisha pia.
Lakini kinachowachanisha wengi dada yetu kwenye makanisa mengi ni hiki kwamba watu wengi wanakuwa makanisani, ndio maana tushangaa sasa hapo tunasema historia zetu.
Ndio. Ndio.
Na kusema mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, yaani wanatushangaa sana. Mnajidhalilisha, lakini kumbe wokovu ni kubadilika.
Alafu maandiko ya Mungu yanasema kwamba kutubu kuleta isahihi.
Ndio. Ehe.
Namna ya mimi kusema Mungu anisamehe kabisa, inabidi niweke mambo kwanza hadharani.
Ndio. Amen.
Umeona? Kuweka mambo wazi, weka mambo hadharani kwa Yesu anijue, watu wanijue.
Ehe. Tunajifunza kwa kina Paulo. Paulo alikuwa anasema mimi alikuwa anasema kabisa upumbavu aliokuwa anafanya.
Walivyoweka tabia zao hivi kwamba aliliuzi kanisa na alisema sana sana dhambi yake ya kuliuzi kanisa, dhambi yake ya kutesa mitume wa Yesu.
Alishindikana kabisa. Baada ya kubadilika.
Kwa hiyo sisi hapa tunajifunza nini?
Sasa sisi tunavyoongea historia zetu, siku moja dada yenu mimi kuna mtu aliniuliza swali hivi akisema, sababu mimi sinakaga wazi kama tunavyoongea tu sisi kwamba mimi kwa sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini hali ilikuwa mbaya.
Ndio. Ndio.
Wanasema ujana maji ya moto.
Hali tete.
Basi hali ilikuwa mbaya sana mimi kwangu. Na wewe unasema kabisa kwamba wewe ulifanya umalaya kwa mwaka mmoja, ila mwaka uli mshindo ambao uliweka alama.
Mimi kwenye mshindo sana sana kwenye alama ya
Uliweka alama, unasema ulikuwa huwezi kukaa chumba kimoja miezi mitatu kwa sababu leo unamleta huyu, kesho unamleta yule, kesho unamleta yule. Kwa hiyo watakujua kwamba huyu tabia zake huyu.
wataona ile tabia. Ndio.
Kila mtu sisi tunasemaje. Sasa kuna siku daima nimefika mahali nikakuta watu walikuwa wananifahamu, kumbe wale walikuwa wengi tu kundi kubwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Wakawa sasa wanatamani wasikie kwamba huyu binti anasema yeye yuko hivi na hivi, ni kweli? Yaani anaweza kuongea neno gani kwetu sasa ambao tunatamani kuishi bila mahusiano? Basi mimi nikaongea pale tu hivyo ambapo niliongea namaliza tu nikaruhusu maswali kwa sababu najua kuna wengine ambao ndio walikuwa wanatamani kuvuka.
Ndio. Ndio.
Mtu swali alilouliza akisema, sasa wewe tunaomba utuambie, wewe ni bikira au sio bikira? Yaani akauliza kwa namna ya mitego sababu mtu tunamjua tu.
Ndio.
Akiwa anataka hivi kwamba nikisema mimi ni bikira aseme ya hapana, si ulikuwa unajizini? Wewe unasema uliwahi kujizini. Alafu nikisema sio bikira aseme he, unawezaje sema kama sio bikira na wakati unasema hujawahi kuzini? Je, kule unaposema ulikuwa unajizini pengine ulikuwa unajipapasa papasa unashindwa kupata usingizi. Unajipapasa papasa na vidole upate usingizi vile mwili ambavyo ulikuwa unachemka chemka. Ndo bikira inaweza katoka. Kwa hiyo mimi nikaacha kwenye mabano nikasema wewe mtu wa Mungu unaweza kaamua wewe mwenyewe kwamba mimi ni bikira au sio bikira, ila ni hivyo kwamba nilikuwa najizini, hali
Ndio.
Ndio.
ilikuwa mbaya sana.
Mbaya kabisa.
Leo hii Mungu amenituliza. Kwa hiyo swala kwamba mimi Sifa ni bikira au sio bikira hilo sijui, ila ninachokwambia nicho kwamba ni kweli sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini hali ilikuwa tete.
Kabisa sana. Kwa kweli. Ndio. Tete.
Lakini sisi pia tunakushirikisha kwa ile namna ambayo Mungu ametusaidia sisi,
Ndio.
Sana sana sana.
ambayo wewe Mungu anaweza kukusaidia wewe na ukaweza kubadilika kama sisi tulivyoweza kubadilika.
Amina. Ndio.
Kwa upande wangu mimi shela linanihusu jeusi.
Sawa.
Sasa twende dada Ana.
Haleluya, watu wa Mungu, kiuhalisia.
Amina.
Amina, amina, amina.
Lakini mimi linanihusu jeusi, si ndio? Lakini huyu ni wa Bwana. Sasa atafunga ndoa, tutamvisha shela jeupe na atakaa madhabahuni ni mwaka gani?
Yaani sijajua mama ni mwaka gani, naomba tu Bwana nisaidie na sijajua.
Ndio.
Ni busara za mzee
Lakini huyu ametangaza wazi kwamba yeye ni wa Bwana milele.
Ndio.
milele. Amina.
Milele na milele.
Huyu hapa tunamwomba Bwana.
Haleluya, haleluya, watu wa
Amina.
Amen, amen, amen.
Mungu. Kiuhalisia sisi tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa vile alivyotusaidia.
Ndio.
Amina.
Hata mimi na mimi niendelee kuongelea hii mada.
Mama, naomba sisi tumechochora kidogo, tumeenda kuzungumza mengine.
Ya. Ndio.
Ila tuambie kwenye shela.
Naomba wewe nyoka kwanza hiyo ya shela, hiyo ya shela jeupe, kwa sababu wengine wanasema mbarikiwa.
Sawa sawa sawa. Ah, na
Jamani.
Anaingilia watu.
kwa kweli.
Sio anaingilia watu. Sisi kwanza ni watoto wake, ametusaidia sana.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ndiyo.
Na hata anapotuelekeza sisi ndo tunaelewa sana.
Ni kweli.
Ndio, endelea dada.
Kwa hiyo hata niongelee tu hii habari ya shela.
Amen.
Jinsi mwanamke vile anapokuwa amefunga harusi kuvaa shela jeupe au jeusi kutokana na yale maisha aliyoyaishi.
Ndiyo. Amen.
Sisi sheria kwanza baba ametuwekea ni kikosi kazi only.
Hamna kanisa lingine Na tena halazimishi kikosi kazi, kwa utakayependa
Kabisa.
Ndio.
Ndio unaamua jambo kama hilo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye alishazini sana,
Hata kama sio sana,
Hata mara moja.
hata kama kwa mtu ambaye alishawahi kuzini, kwa mtu ambaye aliwahi kuzini mara
hata mara moja, kwa sababu
Maana wanasemaga mara moja.
moja,
Sidhani kama usiri unaweza
Mara moja tu tulizini, mara moja tu.
Dada yangu, tunaomba tuambie, sidhani kama usiri unaweza ukarudi.
Usidi.
Hapo anza kusema mimi ni mara moja tu basi
Mimi Mimi nitoe ushuhuda. Mimi ndo nilihangaika kurudisha usidi. Mimi hapa.
Dada yenu.
Kwa kufanya mazoezi. Kwa kubana. Jamani, pengine mpaka nashindwa
Uliwahi kuzungumza mbona kwenye mitandao yapo kwamba wanawake wengi wanatafuta, wanakuwa na sabuni nyingi,
Wanafanya mazoezi, wanaweka sabuni, wanaweka
nini, wanapaka vya kupaka, ili pengine wanatumia
Unajitafutia makansa manini, makansa.
Dada ya minyoka moja kwa moja mlikuwa nasema hivi, mlikuwa mnatumia lugha ya kubana uke.
Twende Mimi hapa. Uke, kubana uke, kubana juu.
Ili tutakaye
Kubana Sildi hapana.
Lakini japo ilikuwa panakuwa sildi.
Sasa.
Hakuwezi kurudi. Sildi ikitoka sildi mara moja
Imetoka. Asante.
Basi tuseme hivi, kwa mtu yoyote ambaye amewahi kuzini hata mara moja, ndio
Hata mara
Shela jeupe
kwa wewe linaku jina leupe halikuhusu kwa sababu shela jeupe lina maana yake.
Leusi,
Kwa hiyo kwa wewe ambaye umeshawahi kuzini, basi wewe unaanza kujitafutia kama kanjano. Kuna mwingine unaweza ukatafuta cream, labda kujificha ficha, Blue bahari ambayo haijakolea, light blue.
Labda blue bahari ambayo ile ambayo sio
Pink powder ambazo sio nyeusi kabisa, lakini unaweza ukavaa jeusi, rangi ya ugoro kwa mtu ambaye umezini.
Sana, na ukapendeza sana. Ndio.
Lakini hilo shela unavaa kwa sababu gani? Yaani ni kujionyesha kwamba jamani, mimi nilishindwa.
Mimi nilishindwa kuvumilia, nilishindwa.
Nilizini. Lakini kwa yule binti ambaye hajawahi kuzini, sasa yani akajitunza akaishi vizuri kabisa, basi yani shela jeupe linamhusu.
Ndio. Heshima yake tu iko pale pale. Hata kama huyo binti hafanyi chochote kanisani, yaani yeye anakujaga tu hivi, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Mimi namshukuru Mungu sasa nimeokoka.
Nimeokoka, amina. Ila yuko
Tena kesho ila hajawahi kuzini, hiyo shela jeupe.
Shela jeupe, shela jeupe linamhusu.
Alafu alipotusaidia tulivyokuwa zamani. Kuna watu wanakereka. Sasa kama hivi ambavyo umeongea wewe, umeongea shuhuda zako au kama Demi hapa. Umeongea shuhuda zako, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Hivi kuna ajabu gani kumalizia tu shela jeusi? Haina shida. Ila yule ambaye anaficha maisha yake hadi yaani mimi,
Yaani unajua mimi siku yani
Yaani
nilikaribia kuzini.
Nilizini.
Lakini si kuzini.
Ila bikira kutoka.
Kwa hiyo watu wa Mungu tuseme tu kwamba hivi sisi, mimi kwanza niseme mimi namshukuru Mungu sana. Alafu mimi nishai kusema kwamba mimi kwangu sio ajabu sana. Sijajua ni kwa nini.
Sio tu mabinti na vijana, vijana ambaye sio seja, vijana sio mabikira wenyewe wanaitwa
Ni kweli.
Maseja.
Ah, okay.
Kijana ambaye sio seja naye avae nyeupe.
Nasifa, unajua vijana kujulikana kwamba sio seja ni kazi.
Ni kweli.
Ila mabinti
Lakini ambaye ameokoka kabisa kabisa, hawezi kuficha.
atasema wazi kabisa.
Ndio.
Lazima awe wazi.
Ah, kabisa.
Lakini Dasifa, mimi kanisa nililosali kuna siku kuna binti mmoja
sana, sana.
Ndio.
akaulizwa na wazee wa kanisa, umewahi kuzini? Akasema mimi nimewahi kuzini, ila nilizini mara moja, bikira haijatoka.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hatujui labda.
Sijui.
Hatujui.
Tuendelee.
Alimuoa dada ambaye ni bikira. Lakini alikaa naye wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki mwezi, baada ya hapo akuta mbona kama nimemzoea, akaanza kujichua. Anasema kujichua kulirudi mara 100. Alikuwa anajichua zaidi ya mara 11 kwa siku.
Nje na Mungu, nje na Mungu.
Anasema alikuwa mpaka anashindwa kufanya kazi kwa sababu
Mpaka akajichua.
Hali mbaya. Hapa kanisani kwetu kwa wale wenyewe wanaokuwa na maswali, mchungaji wao anawakataza kuolewa bwanao.
Hakatazi. Na kesho kuna harusi mama.
Na kesho kuna harusi.
Leo tarehe ngapi?
26.
26.
Leo tarehe Ehe, kwa hiyo kesho tarehe 27.
Kesho kuna harusi. Hatukutajii ni sherehe gani ambayo watavaa.
Kesho tarehe 27 mwezi wa 4
Okay.
Maana hatujui.
tutakuwa na harusi.
Kutakuwa kuna harusi
Sio mpaka tukwambie wanaofunga harusi kesho watavaa shela sijui la pinki,
shela
hapana,
si la blue bali. Ah, sisi hatujui, tumejua tu kwamba kuna harusi kwenye sehemu ya sio hapa Mbeya mjini, huko pembeni
Hatujui. Kuna harusi, kikosi cha Sio hapa Mbeya mjini.
Matawi ya
kwenye matawi yetu kuna harusi.
Ndio.
Sasa hatujauliza kwamba tumesikia kuna harusi huko.
Kwa hiyo mimi hata
Mnavaa shela gani
Shela gani huko?
Hapana, hapana, Kila mtu na maisha yake.
Sisi hiyo sio
Tutaona kesho na tutashare.
Tutaona.
Tutashare, si ndio?
Tutaishare.
Tutaiona.
Haya, Sifa asije kawaribu na mabinti wengine bwana. Wanaenda wanamfuata, watakataa kuolewa, watakuwa kama yeye. Sasa angalia, huyu anayeolewa ni binti kikosi kazi, mtu wa Mungu.
Binti, ndio.
Na sio kwamba alivyoolewa Dasifa ameanza kupiga simu, wewe.
Kwa nini umeolewa?
Au yaoni Maisha yangu mimi
Kwani maisha yangu mimi sipo.
Ah, hapana, tunamshukuru Mungu hata kwa hilo, kwa sababu kuna wakati
Na hata hapa kanisani wanaokuwa karibu na mimi akichumbiwa, mimi naanza
Hapana.
Kwa nini
Wewe badilisha mawazo, angalia. Mwenzako mimi unaniacha peke yangu, nitakuwa mimi peke yangu kweli?
Kanisani kwetu tuna utaratibu wa kupewa fomu mabinti.
Ndio mtu wa Bwana. Eh, ni kweli.
Na fomu hauwezi kupewa ukiwa na sifa. Utajaza peke yako.
Ndio kweli. Na mimi nisema tu kwamba hivyo watu wa Mungu, mambo haya ni maamuzi bwana.
Maamuzi.
Na baba kuna wakati alikusema, mimi nilicheka sana ile kauli. Baba aliwahi kusema, "Ah, wewe acha, wewe ukiona umeshindwa, wewe kama wewe umeshindwa. Umeshindwa hujaweza chochote. Ah, jaribu na njia nyingine. Kuolewa sio dhambi." Na sisi tujai kuja hapa mtandaoni tukaanza kusema, binti usioacha usiolewe.
Usiolewe, ah.
Ni dhambi.
Sisi kama kuna kitu tunapinga ni kule kuolewa kwa sababu umehurumiwa. Yaani kijana anaolewa kwa sababu anasema wewe.
Umehurumiwa, ndio. Hicho ndio tunachokikataa kweli.
Alafu ukiwa unapoishi naye
Nilikulumia wewe, ulikuwa na nini kwenu wewe, ungezeekea kwenu wewe pumbavu.
Yaani mimi nasema ah, basi lakini
Kwa kweli, kwa hiyo sisi
tunachokataa ni hicho kwamba kijana atakaye kuoa akuoe kwa sababu ya umuhimu wako kwake,
Ameona umuhimu.
Ndio.
na kijana binti atakayeolewa na wewe aone umuhimu wako, yaani aone umuhimu. Yaani fika wakati mpaka kijana kama ni fomu, kijana umepokea fomu au binti amepokea fomu ya kijana, yaani binti ajiulize mara mbili, ah, huyu kijana ameniandikia mimi fomu basi, yaani aone kwa sababu ya vile umuhimu wako ulivyo, yaani ashangae.
Ndio.
Na kijana mwenyewe akiona umekubali fomu yake ajiulize na nina bahati, yaani huyu kijana Lakini si anasema nilijua tu kakikataa.
Alikuwa kunikubalia mimi.
Usingeruka.
Kwa maisha alionayo huyu.
Hiyo ndio
Mara gembea maji mara moja.
Maji mara moja, mara
Dada yake amezungumzia swala la fomu. Hebu tufafanue kidogo kwa ufupi.
Ndio.
Kwa nini mzee wetu anakataza kutongozana?
Kwa kweli.
Kwa sababu kwanza anazuia milipuko. Dada yetu wewe umepita kwenye makanisa mengi, nadhani umeona vile vijana ambao
Shoti za papa na pale. Mimi dada Sifa, kijana huyo mwinjilisti niliozidi naye Kinondoni aliiba namba kwenye grupu la vijana CS. Tukatoka Manzese kwenda kuzini Kinondoni.
Asante, asante. Na ni kanisani hapo mnaambizana kwamba
Na yeye ni mwinjilisti.
kuja Hakuna shida yoyote.
Kwa hiyo shoti za hapa na pale.
Sasa mimi unajua dada Sifa, mimi acha nitolee mtu mfano kwa maisha ya dada Emi. Asante dada Emi, najua ni mtu aina gani, kwa hiyo hawezi akakasirika.
Ndio.
Hebu mtu wa Mungu fikiria, mfano kama huu utaratibu ambao baba yetu ametuwekea wa kuandika fomu usingekuwepo. Mtu kama dada Emi hapa, inatokea fomu imekuja kijana wa watu miaka 22, 20, anaandika jamani, mimi Emi Lucas.
22. Nataka Emi Lucas.
Haya, anaenda anampa dada Emi na dada Emi kwa sababu anaona Miaka
Nani anaficha watoto wake?
Na watoto nyuma.
29 yote. Kijana miaka 22 ameniandikia mimi fomu.
Hapana.
Ndio baba, tukaieneza hiyo injili.
Kwa sababu gani?
Tukaieneze injili.
Kwa sababu gani umempenda Emi Lucas?
Unaenda kule wewe mzee umeshagegejaa uzai.
Unasikia Dave? Ehe, kwa nini umempenda Emi Lucas au Emi Lucas ndio sasa anakuja kujibu? Wewe Emi Lucas umempenda kijana fulani. Ehe, una watoto, umewahi kuzini?
Sijawahi.
Hapana, sijawahi. Ehe.
Dada mmoja kanisa hilo nililokuwa nasali akawadanganya watu kwamba wale watoto ni wadogo zake.
Unaona?
Hebu ni dhambi gani?
Sasa kama dada Emi hapa watoto wake wako Dodoma. Anajibu tu kwa huyo kijana kwamba
Mimi sina watoto.
baba nashukuru, twende tukaieneza hiyo injili. Mimi hapa nilipo sijawahi kuolewa.
Una miaka mingapi? Fomu inasema una miaka mingapi?
Najibu
Na miaka 16.
16.
Au 22.
Sasa hebu fikiria tu mtu wa Mungu, baadaye yule kijana, huyo kijana akija kujua ukweli wa maisha ya Emi.
Kani tunaposema kwamba mzee ameweka huo utaratibu wa fomu, lengo ni kuepusha migogoro, kwa sababu nao dada Emi hawezi kijana akataka kukua wewe akakuta tupo wote hapa kama kusema wewe Emi Lucas, mimi nakupenda, nataka nikuoe.
Na milipuko na shoti. Nataka nikuoe.
Lazima utafute kwenye mazingira ambayo
Ya maficho maficho. Kama huyo alivyoiba namba.
Sasa Unakuta yale mazingira wewe hujaokoka sawa sawa. Twende kwanza, hadi wewe dada wewe, yani silali. Ulali sawa, asante. Yaani wewe dada kwanza
Unachimba kishimo mpaka shimo linatoka.
Haya, unakuta mtoto hata alikuwa hajaokoka. Ndio kwanza wokovu ndio kwanza kuingia ingia. Unakuta hapo hapo anakuja kufunga harusi. Wanafunga harusi mwezi wa kwanza, mwezi wa sita, Dada amejifungua.
Mtoto anazaliwa mwezi wa sita.
Wewe dada Tunashukuru Mungu kwa neema yake.
Imekuwaje? Ni Mungu, tunamshukuru Mtoto amezaliwa njiti.
Kwa hiyo mzee anaepusha hayo. Na hiyo fomu ikishapita ikija kwa binti, binti akikubali, yaani hiyo fomu ina maswali yafuatayo. Inauliza hivi, kijana anataja umri wake, uwezo wa kifedha, yaani uwezo wa uchumi wake alionao kwa ujumla.
Ndio. Watoto umezini mara ngapi?
Kama amezini, kama amewahi kuzini anaandika pale, kama ana watoto anayaweka pale wazi kwamba
Unataka kuishi kwa
Wewe na watoto.
Kwa nini umempenda Sifa?
Why?
kueneza injili, labda unajidanganyisha hapo.
Utaweza pale, utaeleza pale. Ahe, mengi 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 pale anawekwa.
Unaorodhesha.
Na Sifa naye fomu akiipata ataandika mimi Sifa nimekubali Sifa, nimekubali kuolewa na kijana mwenye sifa tajwa hapo juu kwa sababu 1 2 3.
Ba, nimekubali kwamba nimezini mara ngapi?
Haya, kama amekubali anakuja kuendelea.
Sio kwamba binti ndo aseme tabia zake,
Kama amewahi kuzini anaweka wazi
Unaweka
anaweka
kabisa kwamba
wazi kwamba
wazi
yani mimi sio unaanza kujikanyaga yani mimi.
mimi nimezini mara moja, mara 10 na ngapi? Nikizini mara mbili tu, mara nyingi zaidi ya mara
Sio mpaka unaweza kaandika tu zaidi ya mara moja.
zaidi ya mara moja.
moja,
Sio mpaka andike mara 20. Yaani anaweza mambo mwingine akumbuke.
kwa sababu mimi sikumbuki nimezini mara ngapi.
Mwingine akumbuke. Kwa hiyo ataandika tu zaidi ya mara moja.
Zaidi
Ni kweli.
Haya, tukitoka hapo sasa, binti akishakubali au binti amekataa, wanakutanishwa.
ya mara moja. Ndio.
Ndio.
Kijana anamwaga sera mbele ya msimamizi
Unamwaga sera zako, ndio.
Kwamba
kwamba jamani, wewe dada, kwa nini umenikataa?
kwani umenikataa?
Mimi nilivyosema hivi, yani
Jamani, mwenzio nilikuzimikia.
Basi naomba unitajie ni kipengele gani ukuelewa,
mimi unajua.
Ukuelewa nikufafanulie, ndio.
nikufafanulie. Mimi kile vyenyewe pale umesema kwamba umewahi kuzini zaidi ya mara moja, nitaka nijue ni mara ngapi.
Mimi nilitaka mtu ambaye hajazini, au
Ni mara ngapi? Nitajie tu hizo mara ngapi? Nikikutajia kweli utaikubali fomu yangu?
ndio nitakubali.
Ndio. Haya, nilizini mara 5. Aha, basi hapo sawa, nimekubali.
Basi sawa, nimekubali.
Ndio.
Hapo sera zimekubali.
Kwa hiyo yani sisi sio kama kanisani kwetu hakuna harusi, harusi zipo,
Zipo.
Zipo sana, zipo nyingi.
tunaziona tu nyingi, tunaziona nyingi. Tulikuwa tunafafanua kwa ufupi kwa nini tuna mzee ameweka hilo swala la fomu.
Ndio, ndio.
Ndio.
Tunaongea kila siku, tunafafanua, tunafafanua, tunafafanua. Na azuiliwe kijana azuiliwi kwenda kuoa kwenye kanisa lingine nje.
Hazuiliwi
Ila binti.
Azuiliwi, ataenda ataolewa.
binti
Ila binti, ugumu kwa binti unakuja wapi? Kwa sababu binti akishaolewa ni kama anakuwa tayari sasa ni kama mmiliki, yani anakuwa chini ya.
Ndio. Yuko chini ya.
chini ya,
Kwa hiyo kila kitu ambacho kitaka kufanya lazima kiwe na ruhusa.
ndio,
Yaani lazima apate ruhusa, hawezi kuchukua maamuzi kwa kila kitu. Kwa hiyo lakini pia na ile ambayo unakutaka kwenye makanisa mengi, kila kanisa anakuwa na mifumo yake. Kama tu sisi ambavyo unakuta kama tumeamkia asubuhi tuko hapa
ndio.
Ndio.
kufanya kazi.
Ndio.
Hatujatoka kwenda kwa jirani, hatujatoka kwenda ofisi au duka jingine kupiga umbea.
Lakini
Tukitoka hapa ni nyumbani.
Ni nyumbani.
Tukirudi sasa wengine wanakuwa wanashangaa daima kama hapa
da Sifa,
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
anasema we kanisa gani hilo? Wale kupiga story.
Yaani hata kwenda tu kwa mtu fulani ukachukua ubuyu.
yaani sisi hata hapa tulipo dukani, chumba cha pili hatujawahi kupiga naye stori, chumba cha mwisho hatujawahi kupiga.
Wanashangaa. Kwa hiyo ndio. Ehe, ni salamu tu dada, habari ya leo?
Ndio.
Nzuri, mnaendeleaje?
Unaendeleaje?
Ndio basi.
Ndio.
Kwema huko?
Kwema.
Lakini utakuta dada umesikia da Sifa?
Asante. Naomba change, karibu nikupe.
Utakuta dada wameacha biashara zao, wamekimbilia kwenye maduka kwenda kusogoa umbea.
Ehe.
Sio vizuri kabisa.
Ni kweli. Sasa sisi utakuta ni kweli, na mwingine alikuwa anasema mbona mimi nimeokoka na mimi nasali.
Kama kumpenda Yesu na mimi nampenda, hatujakataa.
Kwani kuokoka tu ni kuacha ubaya?
Kwani umbea kuna shida gani? Shida gani kwenye umbea? Kwa hiyo unakuta sasa usimtendee mwingine.
Usilopenda kutendewa. Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kweli wengi wanakuwa wameokoka, ile mifumo inakuwa tofauti, mifumo tofauti kanisani, mfumo mwingine.
Kwa kweli, kwa kweli. Unajua unasema
Tulikuwa tunafafanua hiyo kwamba kwa nini kijana ni rahisi sana kijana kuoa kanisa jirani, lakini ni vigumu binti kuolewa na kijana wa
ndio, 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 ndio.
Lakini pia dada,
kanisa jingine.
Sema tu kwamba watu wa Mungu.
Endeleza hapo hapo kwa nani kidogo tumalizie hapo tuliposema nini ugumu, wepesi wa binti kuolewa, wepesi wa kijana kutoka kwingine, kutoka kwetu kuoa kwingine, alafu na ugumu wa binti kutoka kwetu kuolewa kwingine.
Aha. Ndio. Okay, kwanza tuseme tu kwamba hivi, mimi niseme tu kwa ufupi kwa uelewa wangu.
Ndio.
Kwanza binti anaweza akakuta yule kijana kwanza hujamfahamu, ndio kwanza ile umempenda yuko barabarani hapa, ukamfuata.
ndio umempenda. Mimi sikuwahi kupenda.
Mfano natolea.
Sema tu kumtamani labda na macho ya namna fulani.
Ukamtamani, sijajua kutofautisha kupenda na kutamani.
Sawa.
Ukamtamani kijana na yule kijana kwa sababu shetani bwana, shetani acha waga anakutanisha.
Ndio.
Kwa hiyo yule kijana ukamtamani naye akakutamani.
Mama.
Anakuja tu, dada mimi unajua nimekupenda, mimi ni Mmoravian. Na wewe ni Mpentekoste, unasali kikosi kazi cha Injili. Sasa sawa, kwa hiyo Mmoravian nitaanza kusali Moravian. Hata tutamia kwa kikosi kazi cha Injili. Unakubali pale pasina kujua yule mtu ni mtu aina gani, unakuta hata sio Moravian, nimekudanganya tu, ana maisha ya ovyo.
Ndio.
Mwisho wa siku unakuta unapotelea kule. Kwa hiyo hii baba aliyoweka ugumu kwamba kijana anaweza akatoka nje kwa sababu kijana atamleta yule binti kanisani, lakini wewe huwezi kwenda.
Ndio. Ya kijana kuwa na mamlaka moja kwa moja ya kuamua.
Ndio, ndio nguvu, ndio.
Yaani mwanaume kwa sababu pia hata Biblia imempa mamlaka hiyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Anakuwa na mamlaka ya kuamua.
Lakini pia dada Sifa, kwa huyo kijana anayeenda kuoa nje, inabidi ampange kabisa yule binti, ajue kuna ibada.
Ndio. Yaani sio tu kumpanga, amtafiti, amjue.
Kwa kweli, kweli. Ni kweli.
Lakini pia wenyewe wanakuwa hapana ugumu sana kwa sababu mwanamke rahisi sana mwanamke kuama kufuata dini ya mume wake, lakini mwanaume kuama kufuata dini ya mwanamke
Atamfuata. Kumfuata mwana, ni kweli.
Ni vigumu sana.
vigumu sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo sio dhambi kwamba
Ila mimi nataka niongelee kwenye swala la kupenda.
ndio.
Kwa upande wangu mimi ninavyojua, mimi najuaga wanadamu hawapendani, ila moja wanatamaniana.
Sawa.
Ndio.
Upendo huanza kuja mbele ya safari.
Baadaye baada ya kuishi kwa namna nzuri.
Baada ya kuishi kwa muda mwingi.
Wakupendwa wanadamu hapana, sijajua mimi sikuwahi.
Basi leo tuishie hapa.
Ndio.
Tuage kwa kusema hivyo, kusema kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana.
Inawezekana.
Sisi hapo tunapofikiri wote tumevaa magauni, tunafikiri wajawazito.
Jamani, wajawazito
Wanasema mama kijacho, mama kijacho.
Mama K. Mama kijacho.
Yaani ili hapa mimi na dada yangu hapa, mimi kati yao mimi ndo mwembamba zaidi.
Ndio.
Tumbo navaa, dada navaa ngapi tumbo?
Ah, hapana, 28.
Tumbo navaa 28, kifua 32.
28,
Huko hatupimagi kwa sababu haya.
Huko kwanza hatutaki
Haya, wewe unavaa
Kifua 34.
Tumbo?
30.
Ehe, kwa hiyo sisi tunaendana. Ile dada yenu hapa, dada yetu hapa. Yeye
Mimi navaa kifua 34. Tumbo sitaji.
Asante, hamna shida. Ukiona yeye alivyo tunamtania yake, tunasema yeye akibeba mtoto hakuna haja ya kubeba na mbele.
Anaanguka.
Yaani ni mtu ambaye kuna ana maumbile kwa huko barabarani unasaga mtu mwenye shape.
Ehe, au namba si namba 8 tuseme.
Namba 9 sijui 12.
Namba 16.
Sawa sawa, tuseme sasa. Sasa ukituona tulivyo hivi, utafikiri wote tuko sawa.
Ndio. Tuko sawa.
Ndio, Tukuelewa, tukuelewa, tukuelewa.
Mimi dada yetu dada ananizidi miaka 6. Mimi wewe nakuzidi miaka 5.
Ndio.
Lakini tulivyo hapo tunavyoishi dada nini? Yaani unakuta tunapokuwa tunaingia kwa tukisema kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi Kuishi wadada watatu, wanne, watano mkiwa mnawaziana mema, mchukiani sio Unasema
Inawezekana. Inawezekana.
Bwana usiniongeleshe, nimeshachoka kuongea na wewe.
Nipishe wewe sijui nini. Ukiona mimi naona yaani huyu naye anajifanya wewe.
Mmoja akiondoka zinaanza stori za huko.
Stori za huko.
Yaani mmemuona yule.
Yaani,
Sasa tumkalie kimya.
Yaani unamwona yule.
Akiingia tusimchekee.
Nakwambia yule pale jana amefanya sijui ni nani.
Sasa kuishi bila mahusiano ya kimapenzi Alafu kuishi watu watano, watu wanne, watano, kwa sababu wanawake kuishi sehemu moja bila kugombana ni mtihani mkubwa.
Inawezekana. Kuishi bila kusemana.
Ila kuishi bila kugombana na kupishana Jamani, muda umeenda, ngoja sisi tuwahi imani tuende kanisani, kwa sababu sisi bila Mungu, sisi bila maombi, bila ibada,
Inawezekana kwa msaada wa ibada. Na maombi. Ndio. Mama chaote.
majina yote tutaitwa.
Juma.
Mashetani.
Mashetani Maimuna Subiani Makata.
Mama cha wote, mama Huruma, jamvi la wageni, maji mara moja kama maragembea, sijui yani yote yote ya boda boda, boda boda akatai abiria.
Oh, Rianda
Akatai.
Daladala au choo. Choo akimkataa mtu aliyekuja amemrugika tumbo, wote haja kubwa haja ndogo, wote wanaingia. Kwa sisi tunajua kwamba bila Mungu, bila ibada utakuwa na majina yote haya.
Kabisa.
Lakini kwa msaada wa Mungu tunaweza katika yeye tutie nguvu.
Kabisa.
Neema ya Kristo iwe nawe na Mungu aliyetusaidia sisi, aliyetuwezesha sisi, akupe kuweza na wewe popote pale ulipo. Amen.